Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Leo tuko kwenye mashruiyatul mahri, sharia ya mahari, kuwekwa sharia ya hili jambo la mahari, ambapo tulipata kwenye kikao chetu cha nyuma ya majina manane yaliyoitwa mahari, ambao nadhamaha shairu kwa kusema sadaqun wa mahrun nihlatun wa faridhatun hibaun wa ajrun thumma aqu alaiku. Almubdi'u fi sharhi almuqni' juzu ya 4 safha 130. Ndugu zangu katika imani, hakika mahari ni ramzu takrimin wa ihtiramin lilmara, ni ishara, maishirio ya takrim na hishma ya kumheshimu mwanamke, kwa sababu maslaha ya ndoa hurudi kwa wote wawili, hurudi kwa mume na hurudi kwa mke. Kwa hivyo lisiwe mpingamizi la kwetu sisi wanaume kubana mahari, haki ya wanawake kutoapa, kwa sababu almahru maslahatu zawaji aidatun alayhima jamian yuqaddimuhu zawju, mume huyatoa mahari lizaujatihi, kumpa mkewe, hatta yudima almahabbata, mpaka adumishe mapenzi, wayuthiqa ura zaujia, afanye ngumu ile kamba ya tangamano la ndoa, wayatruku lahu atharan inda zauja, la mahari huwacha kwa mume athari kwa mke, ma baqiya min umri linsan, yulobaki katika umri wa mwanadamu, yaishuhu bisaadatin, akiishi kwa saada, wa unsin min anisin au wa unsin min man anisa biqurbiha, kwa liwazo kwa yule ambaye amefanya liwazo kwa ukuruba wake, bizawaji minha, kwa kumuoa, litastaqirra hayatuhu, ili maisha yake yatulie, wayanama biusratin, aneemeke kwa familia, taqiru ainuhu biha, jito lake litulie kwa hiyo familia, wayanama biidhnillahi taala, aneemeke kwa idhni ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Usiache kutoa mahari ukaata athari mbovu. Mwanamke kila akikumbuka, huyu alikuja kapambana nami, lakini haki yangu hakunipa, si vizuri. Na hapa pana mchezo mkubwa wetu sisi wa kunyang'anya wanawake mahari zao. Kufunga ndoa takulipa, takulipa, ndio maasalam. Tusifanyeni dhuluma hizo. Na mahari mashru'un bilkitabi wa sunna wal ijma', yamewekewa sharia kwa Qur'ani na kwa sunna na kwa ijma'i ya wanavyoni. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema wa atu nisaa saduqatihinna nihlatan, saduqatihinna nihla, 4 Suratu Nisa. Na wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni hidaya aliyowapa Mungu. Kitu ni hidaya kimetoka kwa Mungu, mpaka zawadi za Mungu alizozitoa kwa wanawake huzitukua wewe na ukanyang'anya mwanamke, si haki jamani. Hii ni Qur'ani tukufu. Ama katika suna ya Mtume, fa inna rasula sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume rehma na amani zimshukie, tazawaja, alioa Mtume, alikuwa na wanawake zaidi ya wanne. Wa asdaqa zawjatihi, akavapa mahari wake wake. Waqad thabata annahu sallallahu alayhi wasallam, na hakika imethubutu kuwa yeye Mtume rehma na amani zimshukie yeye, a'taka Safiyatan, alimwata huru Safia, wajaala itqaha sadaqaha, akafanya kule kumwata kwake huru ndio mahari yake. Nani hadithu muttafaqun alayhi. Na Safia hiya ummul mu'minina, ni mama wa waumini, ni mama yetu huyu Safiyatu bintu Huyai ibn Akhtab min Bani Nadhir, qutila zawjuha Kinana ibn Abil Haqiqi yawma Khaybar, mumewe kauliwa Kinana huyo ibn Abil Haqiqi siku ya vita vya Khaybar. Tazawajaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimuoa Mtume mwaka wa 7 wa kugura, na bi mkubwa akafa mwaka wa 50 wa kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeona kupitia kwa hii hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye katoa mahari kwa wake zake. Kwa hivyo hili la mahari ni sharia kwa kitabu kitakatifu chetu cha Qur'ani, na ni sharia kupitia kwa sunna yetu tahara kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ajma'a almuslimuna ala mashru'iyyati sadaq, wamefanya ijma'i, ni ijma'i ya Waislamu juu ya kuwekwa hili jambo la sharia la mahari. Wa annahu shartun fi sihhati nikah, na kwamba mahari ni sharuti ya kusuhi ndoa. Waislamu watukufu, sasa tutazame nauul mahari, sampuli ya mahari. Al-aslu fihi, asli katika mahari, msingi katika mahari, an yakuna malan min nuqudi, ni kutokamana na mali cash, pesa hizi, au aqarin au ghairihima, au aqar ama vinginevyo. Aqari ni nini? Al-aqaru kathiru lmatai, vyombo vingi, au kullu milkin thabitin, ama kila chenye kumilikiwa kilichothubutu, lahu aslun, ambacho kina asili, kal ardhi waddari, kama ardhi na dar. Unaweza kuoa kwa mahari ukaitoa shamba, na unaweza kuoa mahari ukatoa nyumba. Wayajuzu an yakuna ghaira dhalika inda adamihi, pia yafaa kuwa mahari isiyokuwa hayo, ikikosekana mahari ambao ni pesa cash nakdan, ama ikiwa ni vyombo, ama ikiwa ni shamba, ama ikiwa nyumba. Mithli ta'limi shay'in min alquran, mfano wa kumfundisha mtu chochote katika Qurani. Ukamuoa mtu mahari yake ikawa kusomeshwa Qurani, japokuwa sisi twadharau, mimi nimeyapata kabisa kwa uhakika, kwa kuchunguza ili mpate uhakika, ili niwe na uhuru wa kunena kama hivi leo nawaambia. Mmoja akaolewa na bibie maskini, kakubali mahari iwe ni mswahafu, subhanallah, kwa furaha na taadhima. Basi maneno ya kimitaa, maneno ya wachu wa kupenda maneno, maneno ya wachu kuingilia lisilowahusu, mpaka kutaka kuingilia Mungu na mtume wake. Wallahi akasema kwa mahari yake Qurani, nshehe, nsahaba. Maneno haya hutoka kwa Waswahili wetu, nsahaba, achi mahari yake ni mswahafu. Ufanya matezo? Kuna thamani achochote cha kushinda thamani ya Qurani? Kuna kitu chenye thamani kushinda thamani ya Qurani? Leo mwanamke akikubali mahari yake kuwa kwa mswahafu, kwa moyo wake radhiyatan mardhia, hutoka watu akasema kwa kudhar hinkejeli, kama kwamba kuwa ameimbiria na kuitupa kukubali kuolewa tu. Afadhali kama angekubali bure. Si wajua tena kuna maneno yetu midangadanga na isiyokuwa na misingi, lakini ikikosekana pesa, nyumba, shamba, basi waweza kuoa kwa kumfundisha tu ule mrembo chochote katika Qurani. Tena shay mithli ta'limi shay'in min al-Quran, sehemu katika Qurani, au shay'in min al-ulumi shar'iyya, au kumfundisha sehemu katika elimu za sharia. Takuoa mahari yako mimi mwanachuoni takufundisha, lakini kutakubalika jamani? Wataka bure, wataka ubwete. Kuna nchuolewa kwa elimu alionao, katafute mahari. Haya, Mungu tachupa hayo hayo mwatakao. Na akisimama hili lililo bora, hatutaangalia maneno yenu. Tukiangalia maneno yetu hatutafanya maneno yenu, hatutafanya lolote katika sharia ya Mungu. Au ghairi shar'iyyati almubah, au unaweza kutoa mahari Kwa zisizokuwa elimu za sharia lakini zaruhusika. Lima thabata anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwa ilivyothubutu kwamba Mtume zawaja rajula mraatan, alimuozesha mwanamume mmoja mwanamke, bima maahu min alquran, kwa alicho nacho katika Qurani. Wa huwa hadithun muttafaqun alayhi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Baada an amarahu, baada ya Mtume kumwamrisha, an yabhatha an malin, atafute mali, walau khataman min hadidin, japokuwa ni pete ya chuma. Falam yajid shay, asipache. Sasa asipache, asiozeshwe, ukitizie angalia watu oa yeye haoi. Mtume akamuozesha kwa alicho nacho katika Qur'ani tukufu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.